Ni Uhondo Michezoni, sehemu pekee ambayo inakupa uhakika wa kuyachanua anga kwa yale yote ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Kwa uzuri tunakupa yale ambayo yametikisa katika upande mzima wa kimichezo ndani ya wiki nzima, lakini kwa unusu tu tukianza kutazama yale ambayo tuko nayo, tutaweza kutazama kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tutatazama kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yamejiri kwa viongozi wa timu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tuanze kutazama yale ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo. Lakini kabla sijaanza kutazama, nikwambie tu mimi naitwa Emmanuel Charles na hii ni Uhondo Michezoni ambayo ipo ndani ya Uhondo TV. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi, kama huja subscribe, hakikisha una subscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele ili tuende sawa kabisa na usiweze kupitwa na updates zozote na taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo na taarifa nyingine ambazo zinakuwa zinajiri kutokea katika sehemu mbalimbali ikiwemo ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kwingineko ulimwenguni ambako tunakufikishia kwa uzuri zaidi. Lakini kingine, hakikisha una comment hapo hapo kwa stories zozote ambazo utakuwa unaziona ikiwemo Uhondo Michezoni kama ambavyo unatazama sasa hivi, unaweza ukacomment kile ambacho uko nacho. Sawa, tuanze kutazama yale ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo, na moja kwa moja tuanze kutazama kuhusiana na ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania bara ambayo imeweza kusakatwa hapo jana na mechi kadhaa zimeweza kutandikwa katika siku ya hapo jana tarehe 6 Septemba 2020. Kivumbi kimeanza na moja kati ya michezo ambayo imekuwa inalalamikiwa sana ama imekuwa na malalamiko ni kuhusiana na mchezo wa Ihefu pamoja na Simba ambao umechezwa katika dimba la Sokoine kule jijini Mbeya. Na matokeo ya mchezo huu, Simba waliweza kushinda goli 2-1 na baadhi ya magoli yakionekana kwamba kuwa na malalamiko, hususan kwa upande wa waamuzi wakilalamikiwa kuwa hawajatenda haki kwa upande wa timu ya Ihefu, ikionekana kwamba kuna goli ambalo liliweza kufungwa kwa offside, lakini pia kuna goli ambalo liliweza kukataliwa Ihefu wakifunga, lakini pia vivyo hivyo kuna goli la Simba ambalo lilifunga Meddie Kagere nalo liliweza kukataliwa ikasemekana kuwa ni offside. Ndivyo maamuzi ya marefali yalivyoweza kuamua hivyo. Lakini mara baada ya mchezo huo hivi leo timu ya Simba Sports Club kikosi kizima tayari kimekwisha kurejea kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata ambao utachezewa katika dimba la Jamhuri kule mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar watakaribisha Simba. Na mara baada ya kuweza kuwasili timu hiyo ya Simba Sports Club kupitia kwa meneja wake Patrick Rweyemamu ameweza kuzungumza na hapa anazungumza zaidi mara baada ya kumalizika kwa mchezo hapo jana, na wanajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar.
Tunashukuru Mungu. Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama salamini baada ya safari yetu ya kutokea Mbeya na baada ya kumaliza game yetu ya jana dhidi ya Ihefu na kuweza kupata ushindi wa goli 2-1. Imeonyesha, imetoa mwelekeo kwamba mechi za ligi za msimu huu zitakuwa ngumu kidogo, zitakuwa zina changamoto nyingi, hakuna timu ya kuidharau, hakuna timu ambayo inaonekana ni kubwa wala ni kongwe. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeiona, lakini tunaamini kwamba ni mwaka wetu vile vile wa kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa. Ni kweli tumerejea na leo tunakwenda majumbani, kesho tunaanza program maalum kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 12 dhidi ya Mtibwa. Kama nilivyosema awali, ni mechi zimeanza na zimeonyesha mwelekeo wa ligi ya msimu huu itakuwaje, lakini tunaamini kwamba tutafanya maandalizi mazuri zaidi kuliko hata tulivyocheza mechi iliyopita na tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri katika game na Mtibwa.
Tukiachana na taarifa hiyo ya Simba, tugeukie kwa upande wa pili, upande wa watani wa jadi wa timu ya Simba ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Wao wenyewe jana nao waliweza kucheza majira ya saa 1 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo uliweza kuamua sare ya 1-1 akicheza na Tanzania Prisons kutoka katika jiji la Mbeya. Na mchezo huo kumekuwa na sintofahamu ambayo imetokea, wakisema kwamba Yanga walijinasibu kwamba wana kikosi kipana, wana kikosi kizuri, wamefanya usajili mkubwa, lakini matokeo yake yamekuwa ndo yale kama ambavyo iliweza kuonekana jana, magoli mengi wakishindwa kutumia nafasi washambuliaji wa Yanga, lakini pia ikionekana kwamba mfumo wa kocha ukiferi, Tanzania Prisons wakiipa shida sana Yanga hapo jana, kwa maana walitangulia kupata goli, kitu ambacho kiliwalazimu Yanga kuja kusawazisha goli baadaye na kuhaha kutafuta goli la ushindi, kitu ambacho kiliweza kushindikana licha ya Tanzania Prisons kupata kadi nyekundu kupitia kwa mchezaji wao, lakini bado mambo yakawa si kama ambavyo Yanga pengine walikuwa wametarajia. Maneno yamekuwa mengi, tunafahamu kuwa mechi za watani wa jadi huwa zinakuwa na maneno mengi sana mara zinapochezwa, hususan mmoja akipata matokeo mabaya afu mwingine akapata matokeo mazuri. Sasa kufuatia hicho, Msemaji wa Simba na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara hakuacha kuweza kuitupia jicho timu hiyo ya Yanga, na jicho lake liliweza kuangaza na kuweza kukosoa yale ambayo yaliweza kuonekana ndani ya uwanja, akianza kwanza kwa kukosoa mashabiki, akiposti moja ya picha ambayo inaonyesha mashabiki wa Yanga wakiwa wanasononeka na kuandika maneno yaliyosomeka kuwa alisema kuwa hawa ndio walikuwa wanajazana airport na kuwakera wasafiri wengine, na leo wapo kama tunavyowaona, haleluya. Lakini nyingine akaweza kuweka ile video clip ambayo inamuonesha anazungumza wakati kipindi kile timu zikiwa zinajiandaa na msimu mpya, ambapo yeye aliweza kusema kuwa wakati akizungumza na waandishi wa habari aliweza kusema kuwa sisi tunajiandaa lakini wenzetu wanazurura zurura tu, na akaweka caption hiyo ambayo ilikuwa inasomeka wakati sisi tunajiandaa wenzetu wakawa wanashinda airport, sisi tunajiandaa wao wanatengeneza sinema za Kagere na kocha kupigana. Wakati tunaenda kuchukua points tatu Mbeya, wao wanavamia twiti za Hamisi. Leo kwao imekuwa Jumatatu ngumu sana, ila hii trailer movie inakuja ndege. Akatumia moja ya neno ambalo aliweza kulitumia hapo Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram.
Tunawaomba wenzetu waanze kuandika malalamiko yao kabla ligi haijaanza. Hatutaki malalamiko. Sisi tushasajili kweli, tushaanza mazoezi, wao wanazurura mitaani. Alafu baadaye wataanza kulalamika, marefa wabaya, bodi ya ligi wabaya, Simba imejaa viongozi wote wa serikali Simba. Sisi tunashaanza mazoezi, tushasajili, kocha yupo, wao wanazurura. Baadaye taanza lawama na waone na ni waandishi mwe mashahidi.
Maoni ndiyo hivyo kwa Haji Sunday Manara, mkosoaji huyo ama tunaweza kusema msemaji wa klabu ya Simba, lakini mambo hayawezi kunoga bwana, watani wa jadi lazima waweze kuoneshana utani kidogo, na ndivyo hivyo kwa Yanga. Mambo yamekuwa kimya mara baada ya matokeo ya hapo jana. Yanga mchezo unaofuata watacheza dhidi ya timu ya Mbeya City pale pale katika dimba la Mkapa majira yale yale ya saa 1 za jioni, na hayo ndiyo ambayo yamejiri kwa kiasi kubwa katika upande huu wa kimichezo. Lakini lingine ambalo limejiri katika upande huu wa kimichezo, ukiachana mechi kadhaa ambazo zinaendelea katika ligi kuu soka Tanzania bara siku hapa leo, tukiachana hizo, kwanza kuna posti nyingine ambayo Haji Manara ameweza kuiposti jioni hii hapa leo, na ameendelea kuwa posti Yanga na kuendelea kuwakosoa ama kuendelea kuwabeza kutokana na kile ambacho kifanya. Siku za nyuma hivi karibuni, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli aliweza kujinasibu kuwa kikosi chao ni zaidi ya bilioni 1. Kikosi ni kipana, wametumia usajili mkubwa kuweza kukifanikisha kikosi ambacho wako nacho hivi sasa, na Haji Manara ameweza kuwashukia na kusema kuwa nitaendelea kuunga mkono katazo la bangi Tanzania hata kama kwa wengine wanasema ni tiba kwao. Kapsheni hii haina uhusiano na bilioni 2.5. Mimi nimejiandikia tu kukemea ganja au msuba. Haji Manara ameweza kusema hivyo na akiweza kuposti video clip fupi tu ambayo inamuonyesha afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga akijinasibu kwamba kikosi chao ni kipana, wametumia zaidi ya bilioni 2 kuweza kukifanikisha kikosi hicho. Na hii hapa jitazame kwa ufupi tu wakati akijinasibu kuhusiana na kikosi hicho cha wana Jangwani, timu ya wananchi.
Tuna kikosi cha zaidi ya bilioni 2.5.
Okay, hayo ndio ambayo yamejiri katika upande mzima wa Uhondo Michezoni, na hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Shukrani sana kwa wote ambao wameweza kufanikisha Uhondo Michezoni mpaka hivi sasa ambapo tumeweza kufika tamati. Asante sana kwa ambaye ameweza kufanikisha video hii kuweza kuonekana na kwa uzuri kabisa matangazo haya kama ambavyo unaweza kuniona hapa nikiweza kudundadunda katika kuyatazama haya ya kimichezo. Si mwingine ni Kimonga Vicho, director Kimonga ameweza kufanikisha haya kuweza kunionesha kwa uzuri na mimi niweza kuonekana kwa uzuri kabisa wakati naendelea kufanya yangu katika upande mzima wa kimichezo. Lakini kwa wewe ambaye umetazama na kuweza kuitazama Uhondo Michezoni, asante sana. Nikusii endelea kuwa karibu nasi siku zote, usituache. Hakikisha kwanza unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo Uhondo TV ili kuhakikisha kwamba kila notification na taarifa zozote ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali, nasi Uhondo TV mara baada ya kukupasha tu, basi unakuwa wa kwanza kuweza kujipatia hiyo taarifa. Sawa, asante sana. Lakini kucomment pia unaruhusiwa, japokuwa usicomment matusi. Mimi ni top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, inaitwa Emmanuel Chazi, na hiyo ndiyo tamati ya Kivumbi cha Michezo ndani ya Uhondo Michezoni. Asante, nikutakia wakati mwema na tukutane tena wakati mwingine katika upande wa Uhondo Michezoni, tukitazama yale ambayo yamechanua anga katika upande mzima wa kimichezo.